What kind of nonsense is this? You can't be doing this. Uko on the wrong side of the road, bro. Rudi nyuma.
Welcome back to What's Trending Kenya, mtazamaji wangu, na nataka tuanze na hii video ambayo naona ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Kuna hii gari ya polisi ambayo iliamua kupita wrong side, lakini guess what happened?
What kind of nonsense is this? You can't be doing this. Uko on the wrong side of the road, bro. Rudi nyuma. Sasa watu warudi nyuma juu yako. Juu unataka kupita wrong side. Ha? Ah ah, juu unataka kupita wrong side. Ah ah, juu unataka kupita wrong side kila mtu arudi juu yako. Utarudi nyuma leo, utajua leo ni gani. Fuata sheria. Rudi nyuma, fuata sheria. Rudi nyuma. Ona unataka kugonga gari ya msee juu unataka kupita wrong side. Utarudi nyuma, bro. You are on the wrong side of the law. Mi ni citizen kama wewe. Utumishi kwa wote ni gani? Utumishi kwa wote ni gani? What does it say? You are of service to me, not to you. Rudi nyuma. You know the vibes.
So mtazamaji, what do you think about hiyo video ambayo polisi amelazimika kurudi nyuma ili kuweza kufungua jamu? Mtazamaji wangu, niambie hapo chini katika sehemu ya comment section. Tukienda mbele, mtazamaji wangu, nataka tuzungumzie hii video yake Dr. Fred Matiang'i. Amesema kwamba William Samoei Ruto apende asipende atakuwa one term, na akapeana mfano ya marais ambao yeye mwenyewe anawajua ambao walikuwa kwa ofisi lakini wakaenda one term na wakaenda nyumbani kabisa na ikashindikana hata kufanya wizi.
Huyu atatimuliwa, ataondoka mwaka ujao. Nikwambie tu ukweli. Unajua hii maneno si hahitaji si unabii eti uanze kubaini uende kwa wachawi fulani wakuambie vile iko and so on. Hii ni mambo ambayo unaweza kuona wewe mwenyewe kwa sababu unaishi hapa. Omari, you are an intelligent man, you can see. Kila wakati mimi najiuliza, niliona kiongozi mmoja ambaye mimi naheshimu kutoka magharibi ya Kenya wiki tu akisema eti kutafutia rais kura imekuwa ngumu sana. Sasa mimi najiuliza hizo kura ziko wapi za kumweka mamlakani? Ataondoka mwaka ujao, na mimi kama ningekuwa waziri wake, kama mmoja wa wasaidizi wake, ningekuwa ninaweza kumwambia vile tunaweza kumanage transition, aondoke polepole, ni ataondoka kuondoka ataondoka. Nimekuwa waziri, ninaelewa dunia hii, nina understand kila kitu na nimetembea nchi hii. The mood in this country is almost unanimous that we need to change government, and so I don't understand why. Namwambia Wakenya wasifikirie hivyo. Unajua viongozi wetu, ndugu zetu ndio wanasema, oh, unajua rais hawezi kuondolewa mamlakani katika awamu ya kwanza. Nimekuambia wale ambao wameondolewa mamlaka, saa hii chakula ako nyumbani baada ya term moja. My friend Masisi in Botswana ni mtu nilijua, hata tulikutana na yeye tukiwa hapa kwa serikali, tulikuwa tunakutana wakati alikuja hapa, alikuwa analala hapa hapa ili tukiwa tunakuongea. Ameshindwa kura pale mpaka he could not manage 15% ya bunge. Na namjua Lungu, mimi ndio nilitumwa kwenda kuona Lungu wakati ule wa ICC na Rais Kenyatta, nikaenda kumsalimia Rais Edgar Lungu pale na kumpelekea barua ya rais. Alienda pale akashindwa uchaguzi vibaya sana, alijaribu kushikilia huko, kaambiwa na kila mtu mpaka, "Hey you my friend, umeshindwa, goodbye." Hata majeshi wakamwambia sisi tuko tayari kusalute the new commander in chief, na huyu ataambiwa nayo pia.
Kuhesabiwa. So mtazamaji, Dr. Fred Matiang'i anasisitiza kwamba William Samoei Ruto ni lazima atakuwa one term president mwaka wa 2027. Hakuna vile William Samoei Ruto atarudi kwa ofisi tena kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Unakubaliana na Dr. Fred Matiang'i ama unapinga? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Unafahamu kwamba Dr. Fred Matiang'i ni mmoja kati ya candidates ambao wanasemekana kwamba wako na nafasi nzuri sana ya kuweza kuchaguliwa kama president mwaka wa 2027, ukizingatia kwamba wakati wa maandamano ya Gen Z walikuwa wanampendekeza sana Dr. Fred Matiang'i wakisema kwamba huyo ni mmoja kati ya viongozi ambao wakiongoza Kenya wanaweza wakamaliza mambo ya corruption na mambo kama hayo, lakini bado United Opposition bado hawajakaa chini na kukubaliana ni nani ambaye watampitisha, kwa sababu nikwambia kwamba Rigathi Gachagua ambaye ndio anaonekana kama ndio kiongozi wa United Opposition alisema kwamba watakaa chini waangalie mtu mmoja ambaye atakuwa strong, ambaye watamsimamisha kama United Opposition, na nia itakuwa ni kuweza kumtoa William Samoei Ruto kabisa kwa ofisi. Kama ni Rigathi Gachagua sawa, Watamsupport wote. Kama ni Matiang'i watamsupport wote, kama ni Kalonzo Musyoka watamsupport wote. Yule tu ambaye atakubalika, ambaye ataonekana kwamba ako na uwezo wa kumtoa William Samoei Ruto, huyo ndio ataweza kumchagua, mtazamaji wangu. So sijui na maoni ya gani, niachie hapo chini katika sehemu ya comment section. Na tukienda kwa story ya tatu ambayo iko trending, mtazamaji wangu, kuna hii video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Ukikumbuka vizuri, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Yaani hiyo ndio imekuwa vita kubwa ya Rigathi Gachagua tangu wakati alikuwa impeached, hata kabla hajakuwa impeached, mpaka sasa hivi wanasema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila mkubwa sana. Lakini kuna hii video nataka nikuchezee, mtazamaji wangu. Alafu niambie ukimaliza kutazama hii video kama Rigathi Gachagua bado ni mkabila ama watu ndio wanamuelewa vibaya Rigathi Gachagua. Kwanza tazama.
From where I sit, I met a good... You see, people, there's something I wanted to say. People accuse Gachagua of tribalism.
Yes.
Isn't it?
Yes, they do.
A Somali was elected in Laikipia. Was a Kikuyu elected in Wajir?
To be honest, I don't think so.
Ever. There is a nominated MCA from Asabito in Busia. There is one in Kisii. You saw a lady in Makueni. They are in Nairobi.
Yeah.
How many MCAs of Luo, Kikuyu, and Kamba descent in Garissa, Mandera, and Wajir? This is Kenya. Junet is in Suna.
Suna East.
Let's have a Luo or someone from Suna elected in Mandera East.
In Banisa.
You cannot be, you don't insult our intelligence by finger pointing at Gachagua, yet you are employing your sisters and cousins and wives in the counties and the national government.
So mtazamaji wangu, kwa hiyo video sijui kama Rigathi Gachagua bado watasema ni mkabila ama umeielewa hiyo video, kwa sababu mtazamaji wangu, nimeona watu wengi wanalalamika kwamba Rigathi Gachagua, hakuna vile Rigathi Gachagua atakuwa mkabila tu kwa sababu ya kukusanya watu wa Mlima Kenya pamoja. Lakini wakati William Samoei Ruto anamuita Gideon Moi State House, wanaenda wanapanga mambo yao, wanasema kwamba ni hiyo ni unity. Wakati Musalia Mudavadi na Wetangula wanaenda kupanga watu wao huko waweze kuungana, wanasema kwamba lazima tuungane, wanasema hiyo ni unity. Lakini wakati Rigathi Gachagua anawaleta pamoja watu wa Mlima Kenya, inasemekana kwamba ni ukabila, ama inasemekana kwamba Rigathi Gachagua anapenda watu wa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua mara saa zote ni mlima tu, mlima, mlima, mlima hii, mlima hii. So hebu niambie mtazamaji wangu, ni kiongozi yupi apendi ukabila? Kwa mfano sasa hivi William Samoei Ruto ameajiri watu wangapi kutoka upande wa Rift Valley? Na hata kama ni Raila Odinga angepita, angekuwa ameajiri watu wangapi kutoka Nyanza region? Hata kama ni Uhuru Kenyatta aliajiri watu wangapi kutoka upande wa Mlima Kenya? So hakuna kiongozi hapendi ukabila. Hiyo imekuwa ni moja kati ya njia tu ya kutumia ya kutengeneza ile tunaitanga excuse tu, mtazamaji wangu, lakini sio jambo ambalo tunaweza tukaliamini na tukalifuata. Ni kama tu vile juzi nilikuonesha video ya ule mke wake Joanna Ng'eno akisema kwamba eti yeye alimchukia Rigathi Gachagua kwa sababu ya kutangaza kifo cha bwana yake. Sasa unaweza ukajiuliza, hata kama angetangaza, kiongozi wetu Ng'eno alikuwa tayari ameweza kupoteza maisha yake. Hata angetangaza asitangaze, hiyo ilikuwa ni story ambayo ilikuwa imeisha. So vitu zingine unaangalia tu unaona kwamba maybe hawa watu wako na mambo ingine ambayo iko ndani ndani, lakini sio kwamba eti sababu kubwa ni vile wanasema kwamba eti Rigathi Gachagua ni mkabila, lakini kuna mambo mengine tu yamefichwa huko ndani ndani, lakini si kwamba Rigathi Gachagua ukweli ni mkabila. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, mtazamaji wangu, ningependa sana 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 nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comments.